Kimsingi tumekuwa na mradi mkubwa sana wa Guardians of the Peak Season 2. Tulikuwa na season 1, sasa tumekuwa na season 2. Mradi huu umekuwa ni mkubwa sana kwa sababu shabaha yake kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaendelea kutambulika duniani kupitia mazingira yake na hususan mazingira ya mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo wenzetu hawa Rams Films Company wameamua kutumia hiyo hatua ya kutumia filamu kama nyenzo ya kuweza kurekodi mazingira yanayotuhusu, lakini kuweza kuwasilisha kwa wananchi kwa kupitia aina ya filamu ya kimakala, yani documentary. Sasa hii ni aina ambayo Watanzania wengi hatujaweza kuitumia kuhakikisha kwamba tunaweza kusema hadithi zetu, kwa sababu ni muhimu kwamba tusiposema hadithi zetu sisi wenyewe hakuna mtu mwingine anaweza kutusemea, na hadithi zetu tuziseme katika namna mbalimbali, mojawapo ikiwa makala. Kwa hivyo mimi nawapa shime watayarishaji wa filamu na filmmakers wote kwa ujumla kuona umuhimu wa kutumia filamu pia kama nyenzo ya kuweza kusema maendeleo yetu, mafanikio yetu, mambo anuai ya kimaisha yanayogusa nchi yetu kuanzia mazingira, lakini na maisha yetu binafsi, na kuweka kwenye filamu na kusema kwa watu wengine, kwa sababu kwa kuyasema kwa namna hiyo moja inatusaidia kwa kuweza kuitangaza nchi yetu kwa watu wengine, kutangaza mazingira yetu yanayozunguka, lakini pia ni kuongeza uwezo wa kuwasilisha mambo mbalimbali ya kijamii kupitia filamu, hususan filamu za kimakala. Kwa hiyo waone pia, si kwamba nawaambia tusitengeneze filamu ndefu za kibunifu, feature films au filamu fupi, lakini pia kuna haja ya kuweza pia watayarishaji wengine kuingia kwenye kutengeneza filamu za kimakala ili kuweza kuongeza ule utajiri wa uwasilishaji wa mawazo ya kifilamu, mawazo ya kijamii kwa ajili ya wananchi wengi zaidi. Kwa hiyo nawapa shime wanatayarishaji wetu kuona hii ni njia pia ni njia kubwa na ambayo ni muhimu katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuitangaza nchi yetu kupitia filamu.
Moja ya plani iliyokuja nayo, ukiangalia Guardian of the Peak Season 2 Youth Challenge, ukiangalia ni kitu ambacho kwamba kimeingia zaidi kwa wanafunzi wa vyuo. Kimsingi tunakwenda kutengeneza tena watu wengine wapya. Unajua filamu inahitaji kupata vizazi na vizazi. Leo tuna mastaa wengi, lakini tunakwenda kuwavumbua mastaa wengine kupitia mashindano kama haya. Mimi upande wangu naamini kabisa kupitia haya mashindano yaliyoanzishwa na hii documentary ambayo inabadilishwa kuwa filamu, tunakwenda kutengeneza fursa nyingine kubwa zaidi. Lakini pia utunzaji wetu wa mazingira. Kuna njia nyingi za kutunza mazingira, lakini njia hii ni njia nzuri kwamba unatunza mazingira lakini pia unapata burudani. Filamu ni soft power ya nchi. Ukiitumia utafanya vitu vingi wakati mmoja. Kwanza unaweza kubadilisha tabia na mazingira ya watu, lakini la pili unaweza kupeleka stories za watu halisia, lakini la tatu unaenda kutunza mazingira. Kwa hiyo kupitia hii leo tuliona season 2 ya The Guardian of the Peak, maana yake automatically tunakwenda kutengeneza fursa nyingine kwa watu wetu na wadau wetu. Mimi kama rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania niendelee kutoa wito kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kujitokeza kwa wingi. Kuna fursa kubwa sana kwenye sekta ya filamu. Niwaambie, sekta ya filamu saizi ni sekta mtambuka, inaingia kila sekta, inakaa maeneo mengi. Ukiitumia vizuri unaenda kutengeneza ajira badala ya kusubiri taaluma yako ulienda kusomea. Filamu inachukua mtu wa aina yote. Ukiwa na umri wa mdogo unakwenda kwa filamu, ukiwa na umri mkubwa unakwenda kwa filamu, lakini ukizeeka pia filamu inakukamata. Kwa hiyo filamu haichagui umri.
Leo tumebahatika kupewa zawadi zetu kwa wanafunzi ambao tulishiriki katika project ya The Guardian of the Peak, ambako tulikuwa tunahamasisha matumizi ya nishati safi na kutunza mazingira yanayozunguka mlima Kilimanjaro. Nami nilifanikiwa kushinda katika top 10, nikawa mshindi wa tatu. Tumepokea zawadi zetu, lakini ukiachana na zawadi, sisi hatuoni zawadi, tunaona ni fursa kama vijana. Ni fursa kuweza kuconnect na watu wakubwa wengine na nafasi nyingine na opportunity nyingine zitakazokuja mbele yetu. Napenda pia kutumia nafasi hii kuhamasisha vijana wenzangu, ikitokea fursa yoyote ya kijamii tujitokeze, tutoe mitazamo yetu, nini tufanye katika kuleta maendeleo ya jamii.